Asante kwa kuichagua Godrock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Inaniumiza hasa kwa kila ambacho ninazidi kukiona kikiendelea katika taifa langu. Ni maneno ya Rais ZELENSKY ambaye akizidi kuilalamikia Urusi pamoja na jeshi lake kwa ujumla linalozidi kufanya mashambulizi katika maeneo ambayo hayakuwahi kuweza kutarajiwa hata kidogo, hivyo kuzidi kufanya Ukraine izidi kupitia changamoto kubwa sana ya kuwapoteza watu ambao hata hawana hatia. Hivyo kwa Rais ZELENSKY alitarajia mashambulizi yangeweza kufanyika mashariki pamoja na kaskazini magharibi mwa nchi yake ambako ndiko kuna kitovu cha mgogoro wa vita hiyo. Hata hivyo sasa anakuja kusema kwamba katika mji ambao unaitwa Vinnytsia ambao upo karibu na mji wa Kiev ambao ndio mji mkuu wa nchi ya Ukraine, inaonekana vifo vya watu 17 lakini pia watoto watatu na kutengeneza idadi ya watu 20 ambao wameweza kupoteza maisha. Hata hivyo, Rais ZELENSKY anasisitiza na kusema kwamba majengo ambayo yalikuwepo karibu na shambulizi hilo yaliweza pia kubomoshwa na kuweza kufanya sasa changamoto nyingine ya kuweza kufanya watu waweze kupoteza makazi. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, hii ni Godlock Media. Asante kwa kuichagua. Chanzo ni DW. Bye.